Nyanja TV habari.
Makala ya miaka 3 ya uongozi wa Rais Samia kwa Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi. Katika kipindi cha miaka 3 ya uongozi wa Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi. Katika kipindi cha miaka 3 ya uongozi wa Dr. Samia, Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi limepokea vitendea kazi ikiwemo magari, ujenzi wa nyumba za askari, ujenzi wa jengo la makao makuu ya polisi mkoa wa Katavi ambavyo kwa pamoja vimepatikana katika kipindi cha miaka 3. Hapa kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi, Sakap Kaster Ngonyani, anafafanua zaidi.
Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi kwa nyakati tofauti limepokea jumla ya vitendea kazi magari matatu ikiwa ni sehemu ya mgao uliotolewa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kupitia kwa mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania Afande Camillus Wambura. Sambamba na hilo, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dkt. Samia Hassan Suluhu ameweza kujenga jengo la ghorofa tatu, ofisi za makao makuu ya polisi mkoa wa Katavi. Jengo hilo limekamilika ambapo limegharimu jumla ya fedha za Kitanzania shilingi bilioni 1.4.
Pia katika kipindi hicho cha miaka 3 ya uongozi wa Rais Samia, Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi limepatiwa fedha kiasi cha shilingi milioni 60 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha polisi Kalema kilichopo wilaya ya Tanganyika mkoa wa Katavi.
Vile vile hakuwa nyuma, aliweza kutujengea kituo cha polisi ambacho kipo kata ya Karema, wilaya ya Tanganyika na mkoa wa Katavi. Hilo jengo limegharimu jumla ya pesa za Kitanzania shilingi milioni 60. Ujenzi wa kituo cha Karema utakamilika wakati wowote kuanzia sasa.
Aidha, Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi katika kipindi hicho cha uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan limepandisha vyeo maafisa wakaguzi na askari wa vyeo mbalimbali, kitendo kilichopelekea kuongeza hali ya utendaji kazi kwa askari wa jeshi hilo mkoa wa Katavi. Kamanda Ngonyani anafafanua zaidi.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kupandisha vyeo kwa maafisa wakaguzi na askari mbalimbali. Jumla ya askari aliyowapandisha vyeo ni 396 kwa mkoa wetu wa Katavi. Kutokana na upandishaji wa vyeo hivyo, upande wa wakaguzi kupitia kwa mkuu wa jeshi la polisi Afande Camillus Wambura aliweza kuwapangia wakaguzi hao kwenye kata za mkoani kwetu Katavi. Kupitia falsafa yetu ya polisi jamii, waliweza kwenda kwenye kata kukutana na wananchi na kutoa elimu kwa wananchi ili kuzuia uhalifu. Mpaka sasa hivi hao wakaguzi wamefanikisha kwa asilimia nyingi uhalifu kwenye mkoa wetu wa Katavi umeshuka sana.
Kamanda wa polisi mkoa wa Katavi, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Sakap Kaster Ngonyani anamshukuru amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama kwa namna alivyofanya maboresho makubwa katika kuboresha sekta ya ulinzi na usalama kupitia jeshi la polisi mkoa wa Katavi.
Jeshi la polisi mkoa wa Katavi linaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kipindi chake cha uongozi wa miaka 3 kutuwezesha kutupatia magari matatu ambayo hayo magari yanatumika kwa highway patrol na kudhibiti makosa ya usalama barabarani Pamoja na makosa ya jinai, pamoja na kufanyia doria na operation mbalimbali na misako mbalimbali katika mkoa wetu wa Katavi na kufanya mkoa wetu wa Katavi kuwa salama. Tumepunguza makosa makubwa sana, na vile vile ametusaidia kupata hilo jengo, majengo ambayo ni mawili, imetusaidia sana katika kurahisisha ufanisi wa kazi zetu mkoani Katavi.
Makala hii imeandaliwa na kitengo cha uhusiano polisi mkoa wa Katavi.